Mwandishi mahiri wa makala tofauti tofauti za siasa amevunja ukimya baada ya yanayoendelea ndani ya CCM. Mimi ni Simon Mzwanda, karibu. Na ndugu yangu George Uredi kutokea kule Mbeya, basi karibu. Na nini hasa maoni yako kufuatia kile kinachoendelea ndani ya Chama cha Mapinduzi? Je, unapendezwa na hali hiyo ama la?
Labda niseme kitu kimoja ambacho mimi naweza nikashauri kwa chama changu. Unajua wengine ni makada wa CCM lakini hatuna platform rasmi za kumfikia katibu mkuu, hatuna platform rasmi ya kumfikia mama. Kwa hiyo tunatumia njia hizi za kurekodi, tukiamini kwamba hizi message zitawafikia wakuu wetu. Cha kwanza kabisa, kwanza nadhani mama anatakiwa ajue kwamba Polepole anamharibia, lakini na Nape anamharibia na wengine wote. Hizi groups mbili hizi zinazovutana zinamharibia mama, lakini zinatuharibia wana CCM, kwa sababu kinachokuja kutokea hapa ni mpasuko, kwamba kuna serikali ya awamu ya tano, kuna serikali ya awamu ya sita, kitu ambacho sisi hatukitaki. Sisi tunaamini, sisi vijana wa CCM, kwamba kuna serikali moja ya CCM. Awamu ni vipindi tu, lakini serikali ya CCM ni moja, ilani ya CCM ambayo tunaitekeleza ni moja. Kwa hiyo tusikubali kwa vyovyote vile kuyumbishwa na groups hizi ambazo hizi groups mimi naziita ni groups maslahi tu. Kwa sababu unafikiria mtu kama Polepole, ndio watu wanaamini kwamba Polepole yuko pale kwa ajili ya kudefend legacy ya Magufuli. Hivi ni vijana wangapi ambao hatuikubali legacy ya Magufuli? Leo hii kila kijana kwenye makundi haya ya WhatsApp ya CCM hakuna ambaye anaweza akamzungumzia vibaya Magufuli. Magufuli, labda watu kama hawajui, sisi vijana wa CCM ambao tulikuwa tumepoteza matumaini, huyu mzee Magufuli ndo alitufanya tuamini kwamba kuna Tanzania ya kesho. Huyu ndo alitufanya tukatokea vijana zaidi ya 10,000 kwenda kutia nia, kwa sababu tulikuwa tunaiona kesho yetu. Kwa hiyo ni uongo, ni uongo kwamba Polepole analinda legacy ya Magufuli. In fact vijana wote wa CCM hakuna ambaye anaweza akasimama hapa. Wapo wachache ndio wanaweza wakasimama wakamponda Magufuli. Magufuli ndio mtaji wetu 2025. Magufuli ndio bunge hili hili tunaoliongelea 90% ni kwa sababu ya Magufuli. Nani ajui? Kwa hiyo tunachotaka kusema, Polepole ni moja ya makada senior wa CCM. Tulikuwa na matarajio sisi wadogo watufundishe kwamba yeye kwanza ana access ya kumfikia mama. Leo hii Polepole akienda kigonga pale Magogoni anafunguliwa. Mimi nikienda kugonga siwezi nikafunguliwa. Sasa mtu kama huyo ambaye ana access ya kutoa ushauri kwa vyombo, unamuona kila siku anasema mimi mkikosea nitaandaa press conference nitawasema. Huyo tafsiri yake ni kwamba anataka kuizofisha serikali ya CCM na sio kwamba anataka kulinda legacy ya Magufuli. Anawezekana akawa anatumia huo mgongo wa kulinda legacy kusema analinda legacy, lakini in fact halindi legacy. In fact anatubomoa, kwa sababu platform za kushauri anazo. Namba ya katibu mkuu wa CCM anayo, namba ya mheshimiwa rais anayo, na platform nyingine ambazo sisi vijana wa CCM hatuna. Labda sisi tunaoandika hivi vimakala hivi kumshauri mama ni kwa sababu hatuna platform rasmi. Tunaamini vimakala vyetu hivi vikisomwa huko juu, hao wakuu wetu hao wa chama na serikali watavichukua vile ambavyo ni productive na vile ambavyo ni vya kijinga wataviacha. Kwa sisi tutaendelea kuandika, sisi wakina Uledi tutaendelea kuandika kwa sababu hatuna platform, hatuna nafasi kwenye Chama cha Mapinduzi kwamba tunaweza tukaingia kwenye vikao, hatuna hizo nafasi. Kwa hiyo ninachotaka kusema, mama lazima ajiepushe na haya makundi mawili, ajiepushe. Watu wanamsifia sifia tu, oh mama sijui amefanya nini. Hamna kitu, watu wanataka nafasi tu, au ni opportunist tu, wanataka nafasi, sio Nape, sio Polepole, wanataka nafasi.
Basi tu. Kwa mama, mimi ushauri wangu, kama anaona haya makundi yanaweza yakatuletea matatizo huko tunakoelekea, kwa sababu yanaweza yakatengeneza mpasuko, lazima mama akubali kufanya recruitment mpya. Tuna vijana kwenye nchi hii wenye akili wengi sana. Kama tunahisi akili za akina Polepole na za akina Nape zimefikia mwisho, it is a time for mama aangalie vijana wengine kwenye organization. Unapoona organization is dormant, unafanya recruitment mpya, unaweka damu mpya. Hivi leo hii nani alijua kwamba watu kama wakina Mpango watakuja kutusaidia? Nani alijua kwamba watu kama wakina Kabudi wangekuja kutusaidia? Lakini leo anatokea mtu anasema hao sio CCM, hawajacheza hata chipukizi. Kwani kuwa CCM lazima ucheze chipukizi? Kuwa CCM lazima upitie chipukizi? CCM ni chama tu ambalo kila mtu ambaye ana abide na misingi ya CCM anaruhusiwa kuwa mwanachama. Sasa tukianza kubaguana kwamba wewe umeingia juzi, mimi nimeingia jana, unataka kutuambia nini? Kwamba sisi ambao tunaingia leo CCM sio wana CCM, tutafute chama kingine? Ndicho mnataka kusema? Tumehangaika, tumetafuta kula za CCM, tumepigwa, tumepata majeraha. Kuna baadhi ya vijana wa CCM wamepata majeraha kwa sababu ya kutafuta kula za CCM 2020. Leo hii eti mnataka kutuambia oh, sijui CCM chipukizi hujacheza. Unaona? Yaani tunaleta hoja ambazo sifa ya mwana CCM ni kuabide na maadili ya CCM. Sifa ya mwana CCM ni mtu ambaye tunaamini unaweza ukatupa vision ya wapi tunataka kuipeleka nchi. Hauwezi ukainuka ukatuambia vitu chipuchipu hapa eti huyu hajacheza chipukizi, so what? Kwa hiyo unataka kuniambia wote mliocheza chipukizi fitness yenu ndio ikoje? Kwamba ndio mmetoa mchango mkubwa kwenye nchi hii? Hapana, hapana. Wakati wewe unacheza chipukizi, kuna mwingine alikuwa anafanya majukumu mengine, lakini ya kuijenga Tanzania hii. Wakati wewe unafanya chipukizi, kuna mwingine alikuwa anafanya majukumu ya scout na vitu kama hivyo. Wakati wewe unatumika kwenye chama, kuna mwingine alikuwa anatumika yuko jeshini, kuna mwingine alikuwa polisi. Ndio maana unawaona wakina Zolote hawa leo hii wanaibuka wanakuwa mwenyekiti wa CCM mkoa. Sasa ukitaka wote tuwe tumeitumikia CCM kwa kiwango sawa, haitowezekana. Kuna wengine walikuwa wanatumika katika maeneo tofauti. Kwa hiyo ni hoja tu za yani ni hoja ambazo unakaa unasema huyu ndio CCM, huyu, hii ndio CCM tunayoitaka. Unakuja kugundua hapana, hawa ni watu tu wameibuka tu, wanaangalia fursa, wanajaribu kumtikisa tikisa mama yetu. Sasa mama asikubali kutikiswa. Tunachosema vijana wa CCM, sisi vijana wa CCM, awamu ya 5 ilishapita. Sasa hivi tuko awamu ya 6. Na tunapoingia katika awamu ya 6, wajibu wetu ni kudefend values za awamu ya 6. Awamu ya 5 tulisimamia values za awamu ya 5, tulizipigania, tukafika hapo Magufuli akatufikisha ambapo ametufikisha. Ametufanyia vitu vikubwa sana kwenye nchi hii. Tunamshukuru sana Magufuli, kafanya vitu vikubwa, dunia imeona, Tanzania imeona, hadi vitoto vimeona. Tulikuwa tunakusanyika ikifika saa 2, mtu una drive gari, taarifa ya habari.